Kaka wa keki. Ni accident jamani, huwa inatokea hii. Pozi lote limeniisha. Da.
Sasa inakuwaje?
Jamani. Sasa tunakata nini keki imedondoka jamani? Kaka wa keki tunafanyaje sasa? Irene. Huyo keki umemlipa?
Hey.
Ni keki na keki imedondoka Aristote, inakuwaje sasa? Tunakata nini? Kaka wa keki, kaka wa keki.
Hey, guys.
Kaka wa keki.
It's your birthday.
Kaka wa keki popote ulipo, ni accident, hujategemea. Tunaomba utupe mwelekezo basi, tupe maelekezo. Inakuwaje? Keki imedondoka.
Kaanguka huko tena.
Wow! Keki zipo. Oh, still number one ya IreneUwoya. Still number one ya IreneUwoya.
Team number one ya IreneUwoya. Team number one ya IreneUwoya. Team number one ya IreneUwoya. Hapa ni wenyewe tofauti. Wape nafasi kidogo. Tuwape nafasi kidogo, watu wanahitaji kuona tukio la keki. Wakati wamejipanga. Keki, keki. Jamani, ni muda wa keki, tajiri anataka keki.
Kata keki.
It's your birthday. Put your drinks up, break it down, don't stop. Hey, baby, go party, go party, go, go, go party, go party, go party, go, go, go party.
Tajiri ajilisha mwenyewe. Tajiri ajilisha mwenyewe jamani. Kwani tajiri una mpenzi mpaka ujilishe keki mwenyewe? Hauko kwenye mahusiano? Aristote. Jamani, tajiri kashajilisha keki mwenyewe.
Hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kula na kunywa, ni muda wa kula na kunywa. Anayehitaji kula keki, keki zipo. Sasa hivi ni muda wa kula na kunywa mpaka asubuhi saa 12 tupo hapa.
Ni miaka ambayo
Hey, sogea pembeni basi kidogo. Jamani, adjustini kidogo. Rudi nyuma basi.
Ni kweli unafikisha miaka 32?
Hey. Jamani, mnaomba Sogeni nyuma kwanza.
33.
Lakini vipi kuhusiana na kile kipitiza ambacho umekiposti leo kwenye mitandao ya kijamii?
Ile ni kadi.
Pengine watu wengi sana wangependa kufahamu. Lakini pia vile vile upya wa umri mwingine umeongezeka tena. Bali na kwa Mama Krish. Aristote nilifanya naye interview hapa akasema kwamba ushauri ambao anapenda kushauri kwa siku ya leo uongeze mtoto. Wewe unahisi unaiongeleaje?
Ni wazo zuri. Ni kitu kizuri.
Unahisi kwamba kuna umuhimu kweli kuongeza mtoto? Anahitaji alokuweza kiwango ngapi Krish?
Mungu atakao nijalie. Thank you.
Bado tunaendelea, bado tunaendelea.
Jamani, ni watoto.
Watu wengi walitegemea labda
Kuona invitation za watu mbalimbali mashuhuri, lakini tumeona kimya, hujalika watu wote pengine kwenye page yako ya Instagram.
Sorry?
Tunasema tulitegemea kuona invite, lakini imekuwa tofauti kidogo safari hii.
Ah, no, watu wengi hawapo, wengine wako kwenye tuzo Mbeya, wengine wamesafiri, kwa hiyo hawapo. Yeah, nimewaalika wengi lakini wengine hawapo.
Sasa Irene, miaka ya nyuma iliyopita mara nyingi tulikuwa tunakuona siku yako ya kuzaliwa, mara nyingi huwa unaenda kutoa misaada hasa kwenye mahospitali na vitu kama hivyo, lakini pia so far this time around imekuwa tofauti. Labda pengine kitu gani ambacho kimekupelekea ushindwe kutoa kwenda msaada leo na leo umekuja kuchangia birthday yako?
Kwa maandalizi ya birthday ya dada yetu Irene Uwoya, Aristote mwenyewe mtoto.
Rekebisha kauli yako, hapa hamna mwenyekiti. Irene Uwoya hajachangisha mchango wowote wala hajaomba sijui watu wamchangie. Haina, yani hii birthday haina mwenyekiti. Irene yeye mwenyewe ndo tajiri, haina mwenyekiti. Naomba rekebisha kauli yako.
Kwa hiyo hapa kuwepo na maandalizi yoyote, ni yeye mwenyewe tu ametoa hela yake mfukoni.
Ni pesa ipo, pesa ipo. Yeye mwenyewe kaamua kufanya birthday yake, katoa pesa zake kama hivi unavyoona watu tunakula mbuzi 30, Hennessy ni za kutosha, ni nyingi kuliko watu. Watu 150 ndio wamealikwa tu. Kidimbwi imechukuliwa hapo, hamna mtu. Kwa hiyo unaona kuna watu wengine wamekuja tofauti na watu wake walioalikwa. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo Irene huwa habahatishi. Uliza swali lingine.
Sawa, Aristote, wewe umekuwa ni moja kati ya watu wa karibu wa Irene Uwoya na leo ni siku yake ya kuzaliwa, labda pengine ungemzungumziaje ukaribu wako, wa mazuri yake na vitu kama hivyo?
Kwa mimi mazuri ya Irene siwezi kuyahesabu kwa sababu ni mengi. Nikizani hata kwenye harusi yangu nikizani umeona hata kufuru aliyofanya tofauti na ile milioni 5 aliyonipa zawadi pale, tena alikuwa ashachangia ingine milioni 5. Kwa mtu baki mwenye hamjatoka moja kakuchangia milioni 10 kwenye jambo lako, ni mtu wako wa karibu. Mimi namuona kama ni mwana familia yangu, sijui unanielewa. Na ukirudisha nini, ukirudisha uhalisia wa nyuma, kipindi kile Irene anavyosafiri siku zote, sijui Zanzibar, sijui Arusha, sijui wapi, mikoa yote mimi nishaenda, nishalala kwenye hoteli zote za kifahari unavyojua wewe. Na yani Irene ndo analipia zile gharama. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu wa karibu sana. In case pakitokea chochote kwenye familia nitaka kufanya, lazima nimshirikishe, huwa anatumia pati yake kama vile mwana familia yangu.
Amekuwa na play part kubwa sana kwenye mambo yako mengi, lakini pia tumeona alikuchangia mchango kwenye harusi yako milioni 5, akaja kutoa tena zawadi siku ya harusi yako tena milioni 5 kama milioni 10.
10 million.
La, kwa kuwa leo ni siku yake ya kuzaliwa, labda pengine kuna zawadi yoyote ambayo umemwandalia siku yake
Sasa yeye mwenyewe ana hela. Yeye mwenyewe ana hela.
chochote kidogo, Aristote, ulicho nacho?
Yani hiyo issue mwenyewe imeniumiza kichwa. Na sasa yani jamani, ndamtunza hela na yeye mwenyewe ana hela. Nimpe nini? Dhahabu anazo. Magari anayo. Yani I say sijui nipeleke ua tu kama zawadi au niende niseme asante. Yani mwenyewe na wakati mgumu leo kwenye hii basi na wakati mgumu kweli kuhusu zawadi. Sijui ndafanyaje. Anyway, acha tuone, muda utaongea.
Okay.
Bana, Aristote wewe ni rafiki wa karibu wa Irene kama anavyosema Roger Masole hapo. Leo hatujaalika masnitch kwenye sherehe yetu.
Ukiona mwenye hajaja ujue jina limekatwa. Kwa sababu kuna baadhi ya mastaa wa Bongo Movie au wanamuziki wengi ni masnitch na Irene haiko karibu na snitch. Yaani wale mastaa ukiongea nao nafikiri mnaongea mnamteta mtu kumbe na kurekodi yale majina yote yamefanya nini?
Yamekatwa.
Yamekatwa. Kwa hiyo usiyemuona hapo ujue jina lake limefanya nini?
Yamekatwa.
Limekatwa. Yes, Irene hawezi kuwa karibu na snitch.
Bana, mara hapo mmoja anatokea hapa inakuwaje?
Inategemea wana ukaribu na Irene. Mwijaku hawezi kutokea kwa sehemu yoyote kama mtu ana ukaribu naye. Hawana mazoea hayo. Na Irene hawezi kuwa na ukaribu na Mwijaku kwa sababu ni vitu vili tofauti. Yes.
Bana, mara nyingi umekuwa wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unasupport sherehe ambazo zimedamshi, sherehe ambazo zina vibe la aina yake. Tuliona wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulikosoa sherehe ya Gimani, ukasema sherehe haina vibe na nini, akaja akakujibu na nini. Sherehe za Irene tumekuwa tukiona zina vibe kubwa. Hebu tuambie sherehe ya leo unahisi ni kitu gani cha tofauti kitatokea tofauti na sherehe zote za Irene ambazo ashawahi kufanya?
Ujue mimi ni mkweli. Haijalishi wewe ni nani. Ukikosea au ukifanya maandalizi mabovu lazima nikupe ukweli. Maandalizi yakiwa mazuri, ukweli unaonekana. Hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe mnaona kabisa kama hapa kuna ukweli. Sasa Irene hapo utakosoa nini kwa mfano? Utakosoa nini kwa mfano? Hapo utakosoa nini kama sio unafiki?
Au kwa sababu ni mwanao?
Sio mwanangu angizingua ningesema amezingua, lakini ndakosoa nini? Nimefika tu pale nimepata supu, mbuzi wengi, Hennessy nyingi, Red Bull nyingi, shisha nyingi, mitungi iko 30 ujue.
Shisha nyingi.
Mitungi ya shisha 30. Mitungi Alafu ikumbukwe tu kidimbwi, toka kidimbwi iwepo, hawajawahi kuingiza shisha, lakini Irene ndo ameweka shisha.
30.
Watu wake wa enjoy. Wewe unakuja kidimbwi siku zote?
Ah, si mpenzi sana.
Hamna mteja wa kidimbwi anayevuta shisha, anayekunywa shisha, anayepata huduma ya shisha, lakini Irene kapa watu wake wa enjoy shisha Aristote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.